Unavyonioje hapo unanichukulia mimi poa poa eh. Hakuna mtu wa kuweza kunifuata mimi ya kunieleza upumbavu wake. Eti sijui Mama Hasani sijui nini nini nani? Hakuna.
Wateja wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayotokea mtaani. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Mama Hasani. Yule mama bwana ambaye mwanaye anataka kumwoa Mama Hadija. Sasa watu bwana wapo kwenye saga fulani hivi. Mama Hadija anaona mjini haonekani. Tupo hapa kupiga naye story tujue nini kinaendelea kwanza. Imekuwaje kwaje hapo? Mama, habari ya leo?
Salama.
Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Naona unaitikia kwa nguvu kabisa. Wewe sio kama Mama Hadija. Mama Hadija anasemaga bwana hataki shikamoo. Anaona shikamoo kidogo inazingua kwake. Yeye bado kijana kijana.
Sema nayo shikamoo inazeesha. Ndio maana tunaikataa sometime.
Vipi lakini kwako?
Ah, mimi naikubali.
Okay. Tupo hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, kujua udugu wako bwana. Udugu wako ikawaje sasa? Kidogo tu tunaona mjini hakukaliki.
Udugu wangu bwana Mama Hadija mimi hapo kanishangaza. Tena kanishangaza sana. Kakimbia nini? Kilichomfanya akimbie kitu gani? Mbona mimi nipo mjini na ninatamba mjini? Shida ni nini mpaka akimbie? Yaani namshangaa sana.
Yale mambo yale ametishwa ikabidi akimbie.
Yaani mwenzio anatishwa na unga. Anatishwa na unga wa ngano na sembe. Sasa mbona mimi sijaogopa, nipo mjini. Kama dawa dawa na mimi natafuta dawa. Oh, wanatafuta dawa na mimi nafanya dawa. Sasa unakimbiaje mjini? Mchawi unamuogopa? Mchawi anakimbiwa? Si unapambana naye? Yaani kanishangaza sana.
Kaja hapa babake Latifa bwana, akwambia ana dawa moja hivi inaitwa majani ya bahari. Hiyo imewakimbiza mjini.
Hana cha dawa, hana cha nini, majani ya bahari, sijui majani ya mbaazi, sijui majani ya kunde, hana chochote na anitishi. Hayo majani yake mimi siyaogopi hata. Wenzio tushaona sijui majani ya nini, sempusa ya kwake ya mbaazi. Achume apikie mboga babu, siogopi wala nini.
Watu wanasema kile mlichofanya kidogo kimewaumiza. Mlichofanyiwa kimewaumiza, ndio maana saizi kama mmesambaratika hivi hata mipango ya ndoa hakuna.
Sasa kwa taarifa yako nikwambie tu, mipango ya ndoa ipo. Mama Latifa huyo anarudi, Mama Hadija anarudi kama kawaida.
Mama Hadija.
Huyo Mama Latifa huyo na mwanae na Mama Salama wajipange. Yaani sasa kama ni mziki ndo kwanza CD ya kwanza.
Wamewaonyesha wana dawa wale kumbe.
Hawana dawa wala nini. Huyu ndugu wangu tu muoga, Mama Hadija tu muoga. Si ukakimbia nini na yeye, wakati yeye ndo anajua mashambulizi kuliko hata mimi. Kilichomkimbiza hata sielewi.
Sikajua mtaficha ficha misukule, mmeshindwa kuifunika bwana.
Misukule hatujashindwa kuifunika. Na hamna misukule. Kuna misukule inaongea jamani? Hakuna misukule inaongea.
Si yale yaliyotokea pale, wewe watu tunaenda kabisa tunaona mtu live huyu hapa amevichwa vichwa, afu nyumba kwenye nyumba ya mtu. Wewe kwenye nyumba yako angekutokea yale kweli hata usingekimbia.
Si pale tulitingisha kibiriti tu. Tumekikuta kidogo kinacheza cheza. Sema sasa kilichonikera mimi kitu kimoja kwa udugu wangu kukimbia, hilo ndo limenikera. Yaani bora angekaa na mimi aniombe ushauri, tungejua jinsi gani ya kufanya, sio kukimbia. Haya, anamkimbia mwanangu, kanikimbia mimi, kamkimbia na mwanangu, sasa ndio nini? Mi naomba tu arudi aje aishi na mwanangu kama kawaida, mipango ya ndoa iko pale pale.
Mipango ya ndoa ipo pale pale, uache kitu.
Harusi na ndoa kama kawaida. Yaani mbona ndoa inafungwa mchana na ubobo unalika kama kawaida.
Mtu anaweza kaangalia hivi akasema huyu mama ilikuwa inapaswa naye awe amejificha ndani kwa sababu mwenzake amekamatwa mchawi.
Mimi sijifichi, sikimbii kwenda Kishimundu wala Mwanangende, mimi niko hapa hapa. Sijui ushanielewa, siogopi nyau wala mende. Wao wanayofanya ya kwao na mimi nafanya ya kwangu. Wakirusha la kwao na mimi kwanza na mpango wa kulirusha moja hilo, wenyewe watablow.
Wewe sasa.
Mimi huyo.
Kumbe watu hawamvumi lakini mumo.
Wao si wamelirusha la Mama Hadija. Sasa mimi narusha la mwana ukome usirudie tena. Hilo ndo watablow.
Vipi sasa, unatuambiaje kuhusu ndugu wako? Atarudi kweli hapa mjini au ndo tutegemee ndo basi tena na mji yeye?
Udugu wangu anarudi tena, anarudi vizuri tu bila hata wasiwasi, na anatamba mjini kama kawaida, na ndoa yake inapita kama kawaida. Atamwachaje mwanangu? Sio kweli.
Mwoga yule,
Mwoga wapi? Yeye tu amechukua maamuzi basi. Naona labda akaenda kupumzisha kichwa chake kwanza, labda mambo mengi.
kichwa kimejaa mambo.
Kichwa kimejaa mambo mengi, lakini sio kuwakimbia kina mama nani, kina mama Salama, kina Hadija, sio kweli.
Wane mama Salama kiboko, tulikuwa tunategemea siku ya leo hapa, unajua ili ya kuchinja hii mtu utakuwa kidogo. Sasa leo ndo siku ya harusi yenyewe, imebidi yale mambo yasitishwe kidogo eh.
Tumeamua kwanza tule sikukuu.
Mmeamua mle sikukuu au uchawi ule umewatisha ndugu yangu?
Hakuna uchawi uliotutisha. Yaani mimi nakwambiaje, uchawi hakuna uchawi unaweza kunitisha mimi. Yaani nikwambie hivi, sijui nikwambie kwa herufi kubwa, hakuna uchawi wa kututisha sisi. Yaani wao wenzio uchawi wao tunaulia ndizi na chai. Sijui umenielewa? Kwa hiyo si hamna uchawi wa kututisha. Mama nani, mama Hadija akaenda kupumzika kwanza tu, apumzishe akili zake, akili yake.
Kwenye kundi lenu mlikuwa watatu, saizi umebaki peke yako.
Sterling ndo mimi, wala siogopi. Na tutarudi vile vile.
Kwamba sawa, mama Hadija atarudi, mama Latifa atarudi kwenu?
Anikiamua narudi tena mchana kweupe. Au nataka niamue?
Usiamue kwanza, kwa sababu watu wengine walikuwa wanapenda mama Latifa arudi kwenye familia yake, sio ukaamua tena ukaanza kumwaibisha mama wa watu.
Basi ndio hivyo. Ngoja nimwache. Lakini wawili tu tunatosha.
Latifa ameenda amesema anajipanga kuhakikisha mume wake Hasani anarudi. Wewe ndio mama wa Hasani, unamwambiaje Latifa?
Mimi namwambiaje Latifa, kama mimi mwanangu Hasani nimemzaa katika hili tumbo atarudi. Lakini kama nimemzaa mimi mwanangu Hasani nimebeba mimba miezi 9, harudi ng'o, na wala hata siwaze swala hilo. Mpaka hivi sasa hivi hajarudi. Atakuja kurudi lini na kati harusi inakaribia? Atarudi lini?
Najua mipango saizi imeshavurugwa.
Haiwezi kuvurugika. Mipango inavurugikaje? Na sherehe iko pale pale. Inavurugikaje? Yaani nani aharibu sherehe? Labda nani aharibu mipango?
Kumbuka mlikuwa mnatamba mnatualika na nyinyi waandishi wa habari njooni.
Yaani msimamo wetu uko pale pale, kama mnakuja njoeni. Yaani mimi sijui hata kitu gani mnachokiogopa hapo. Mimi hata sijaona mnachokiogopa hapo.
Naona kama hili jambo limeshayeyuka.
Sasa limeyeyukaje? Na kati mipango iko pale pale. Nyie tulieni, mtaona kila kitu.
Hawajaja kukutisha ile kwamba wakufuate kabisa kwambia mama Hasani bwana, sasa hii tabia hakuna. Utajizoesha vibaya.
Sasa anaanza nani kunifata? Hivi unavyonioje hapo unanichukulia mimi poa poa eh? Hakuna mtu wa kuweza kunifuata mimi akunieleza upumbavu wake. Eti sijui mama Hasani sijui nini nini nani? Hakuna.
Kuna mtu anajua dawa kule anaitwa Baba Latifa.
Baba Latifa? Yeye Baba Latifa ya hizo dawa zake akazinywe sijui nini niseme. Hana hata dawa yule. Yaani yule mtoto mdogo sana kwangu. Hizo dawa zake za kuchukua hapo Mbagala. Watu tunaenda kuchukua dawa mbali.
Kwambia ile inatoka Matombo.
Sasa Matombo hapo. Watu wanaenda Ngende, watu wanaenda Sumbawanga. Sasa hivi tunaenda Nigeria. Haya sasa shida iko wapi? Hapo Matombo shilingi 15,000 nauli. Watu tunapanda ndege. Huyo mtoto mdogo sana.
Lakini tumeshaona matokeo bwana. Msukule umepatikana kwenye nyumba zenu.
Nyie mnavyoona kama msukule umepatikana kwenye nyumba yetu. Mimi sijui kuona msukule anaongea na anajielewa.
Kwa kile mlikuwa mmekifanya nini? Kila siku nauliza ile swali hamnijibu. Yule hakuwa msukule sawa, alikuwa ni nini? Na nyinyi ndio mliomweka pale.
Pale sisi tulimbusti tu kidogo ajifunze. Sisi tukisema tufanye uchawi, ule uchawi yule asingekuwa vile.
Sasa mlimboost ajifunze, yeye anakosa gani wakati alikuwa anaongea ongea ni Hadija?
Sisi tumemzima mdomo mke wake na bado anaendelea kuongea huyo Hadija. Yaani huyo Hadija mwache tu aendelee kuongea. Aendelee hivyo hivyo.
Watu wazima mnaumbuka, mnakosa nguvu kwa watoto wadogo kina Latifa. Latifa pale kawakomesha kweli.
Alafu mimi ninachoshangaa kitu kimoja. Wanatamba kwamba mama Hadija alipotea. Wanatamba si mama Hadija kafanyaje? Mama Hadija akapotea akaenda nyumbani. Sikaenda kwao. Sasa kitu gani? Huo uchawi wamefanya uchawi gani? Kumpeleka kwao? Yaani mimi nashindwa hata kuelewa uchawi wao. Uchawi wao wa kijinga tu, hauna hata maana.
Ameumia machungani akaamua kimbilie zizini.
Yeye mama Hadija hajakimbia, naona akaenda nyumbani kupumzisha akili kwanza. Lakini swala la kukimbia hapana, mbona anarudi? Atarudi mama Hadija.
Ana akili gani dada yule maskini ya Mungu?
Haya. Yeye ameenda kupumzisha tu akili. Mama sherehe nayo lazima inaumiza kichwa, mambo mengi.
Akili ya kuchukua vitoto vidogo.
Sasa wewe na cheti chake cha kuzaliwa unacho kwamba yeye amemchukua mtoto mdogo. Inawezekana mwanangu mkubwa kuliko hata yeye, huwezi jua.
Mama kweli upo tayari kumuuza mwanao? Yaani leo unataka useme mwanao mkubwa kuliko Mama Hadija?
Si mapenzi, mapenzi hayana umri. Mapenzi hayana umri. Ukisema uhesabu mapenzi yana umri, mbona tutafukua makaburi? Wengi tu wameolewa na watoto wadogo, watu wazima wameolewa na watoto wadogo. Mimi hata sioni cha ajabu.
Mimi nilijua utajificha nikija hapa.
Mi kujificha siwezi kwanza. Kila siku utanikuta, ukija njoo unanikuta, nijifiche kwa lipi? Kwa kumuogopa nani?
Ogopa haya yanayoendelea si ya mchezo mchezo.
Hamna hata jambo la maana hapo linaloendelea. Mi wala siogopi wala nini, kila siku utanikuta.
Okay, una maneno gani ya kumwambia udugu wako? Najua udugu wako yupo mahali hapa anakutazama, labda kwenye simu, kwenye TV au kwenye laptop au hata kwenye vile vioo vyenu vile vyenye uwezo. Unamwambia nini udugu wako sasa Mama Hadija?
Saizi kaeka beseni na maji ananitazama hapo, yaani ananiona live. Mama Hadija, udugu wangu, mkwe wangu, ninachokuomba hivi, rudi, usiwaogope wala nini. Hakuna hata mtu mmoja wa kumuogopa, hata huyo baba nani huyo, baba Latifa huyo, usimuogope wala nini. Wewe njoo tuendelee na mipango yetu ya sherehe vile vile. Sasa unavyonikimbia mimi nitabaki na nani? Hebu rudi bwana, acha ujinga. Ndo hayo naomwambia, rudi udugu wangu, tuendelee na maandalizi yetu ya sherehe. We usiwaogope hao, mbona watoto wadogo sana. Uchawi wenyewe kwanza hata hawajui, waje wakae na sisi tuwafundishe.
Kwamba kina Mama Salama wamesema wameshawakomesha kimya.
Mimi naombea Mama Salama, Latifa, Hadija, wao wauangalie huu moto wangu kwa umbali, wasiukaribie. Wao kama wanayafanya, kama wao wanayapika, mwenzio mimi nayakaanga. Kama wao wanayachoma, mimi nayafukiza. Kwa hiyo wakae na mimi mbali, wasicheze na familia yangu. Waendelee tu kupiga bla bla zao hivyo hivyo, lakini huu moto wakae nao mbali. Ndio hiyo.
Mnaambiwaje watoto wadogo, huu moto hamuingii kamwe. Kitonga mtakachopata ni wifi tu. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.